Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Tobetela Yesu Kristo maboko makasi.
Oh, haleluya. Mungu ni mwema.
Nzambe aza malamu.
Mwenye ametufanya tukue jinsi tuko leo.
Po asali biso tozala lolenge tozali lelo.
Ametuleta hekaluni mwake asubuhi ya leo.
Amemi biso na kati na etonga na ye na ntongo na lelo.
Si kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine wote,
Ezali koloba te ke toza malamu koleka bato nyonso, kasi eza ngolu kouta epai na Nkolo.
lakini ni neema tu kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Tutasoma neno la Bwana,
Tokotanga liloba na Nzambe.
na wakati nitakapomaliza kusoma neno la Bwana nitapewa hata dakika 2 na mimi nimwimbie Mungu, sababu kwa siku mingi na nimesikia kama simchezei Mungu nitamchezea nani basi?
Ntango tokosilisa kotanga liloba na Nzambe, nakopesamela kati po eza mikolo ebele tozoyoka. Soki nabineli Nzambe te, nakobinela lisusu nani?
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Nisipomchezea Mungu, nitachezea nani?
Soki nabineli, nabinela lisusu nani?
Mafyere yetu tuionyeshe wakati tuko mbele za Mungu,
Mpe na biso tolakisa yango ntango toza liboso na
hapana wakati tuko katika maisha ya kila wanadamu, hapana maisha ya mbuaji, lakini ukiwa mbele za Mungu atuoneshe furaha yetu mbele za Mungu.
eza te ntango toza na bomoi ya bomoi ya, kasi soki oza liboso, lakisa esengo na liboso na Nzambe.
Kila yote mwenye anaonyesha furaha yake mbele za Mungu,
Oyo nyonso alakisi esengo na ye liboso na Nzambe, mpe Nzambe akosepela na ye.
na Mungu atakufurahia. Soma neno la Mungu katika kitabu ya Yona.
Tanga liloba na Nzambe kati na mokanda na Jonas,
S'il vous plaît, katika kitabu ya Yona.
na kati na mokanda na Jonas.
Tusomee Yona.
Tangela biso Jonas.
Tutasoma Yona
Tokotanga Jonas 1,
1:2 mpaka mstari wa 3.
chapitre 1, verset 2 jusqu'à 3.
Le livre de Jonas, chapitre 1er, du deuxième au troisième verset, il est écrit.
Amen.
Lève-toi, va à Ninive, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Japho et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya les prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel.
Désolé,
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarsisi, apate kujiepusha. Akaona merikebu inayokwenda Tarsisi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarsisi, ajiepushe na uso wa Bwana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante, asante.
Merci, merci.
Tuna theme yetu ya mchana leo.
Toza na thème na biso lelo, elobi boye: longwa na kati ya bonzoto, osilisa mabe te.
Inasema toka kimwili usimalize mubaya. Toka kimwili usimalize mubaya.
Longwa na bonzoto, osukisa mabe te.
En d'autres termes, achana na mambo ya kimwili, ingia katika mambo ya kiroho
Tikana na makambo ya nzoto, okota kati na makambo ya molimo, osilisa malamu.
kusudi umalize vizuri. Sababu mwenye anabakia katika mambo ya kimwili sherti amalize kitu mubaya.
Oyo atikali na kati ya bonzoto esengeli asilisaka mabe.
Na ile haiko ombi ya wana wa MCSA Bethsaida, haitakuwa ombi ya wana wa MCSA Sinai.
Wana eza mabondeli ya bana ya Betsaida te, ekozala ya bana oyo Sinai te.
Mahali pote MCSA nakuwa tutapiganisha mpaka tukue kiroho.
Esika nyonso MCC ezwami, tokobundisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisema nitaimba wimbo kenye nazoea imba kila mara, sababu nina furaha yangu.
Papa alobaki akoyemba bonzembo moko amesanaka koyemba mpona esengo na ye.
Usiku Mungu akaniambia hivi,
Na butu Nzambe azolola papa boye:
Mushengezi Eric,
Papa Eric Mushengezi,
Mushengezi Eric, utapigana vita vyema.
Mushengezi Eric, okobunda bitumba malamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utapigana vita vyema.
Naye koloba na yo kobunda bitumba malamu.
Nilipotoka ndani ya usingizi nikasema, niko hapa Bwana, nitapigana vita vyema.
Ntango abimaki kati na alobi nazali awa Nkolo, kobunda bitumba malamu.
Hakuna kitu kitanishusha tena.
Eloko moko te kotungisa nga lisusu.
Jamais, jamais.
Lokuta, lokuta.
Ninaiona safari ya kwenda mbingu, sione mambo mengine.
Namoni mobembo kokende na namoni makambo mosusu te.
Niache huru.
Namitiki bandoki botika nga pepele, bandoki botika nga pepele.
Walozi, mniache huru. Walozi, mniache huru. Mfanye haja na mie, mfanye haja na mie.
Bosala keba na ngai, bosala keba na ngai.
Hey! Mafuta itafanya kazi, mafuta itafanya kazi.
Mafuta ekosala mosala, mafuta ekosala mosala.
Acha watuite wa mai mai, sababu sisi tumepakaliwa mafuta, na ile mafuta hata ng'ombe ikikuja, hata ng'ombe ikikuja, hata mishale ikikuja, inapiga, inakutana.
Tika babenga biso bamaimai, po biso topakoli mafuta, mafuta wana ata soki bato ntango eyei, makonga eye, ekotuta, ekuti.
Tunavaa majiba, tunavaa majiba. Hey, tunakuwa mai mai wa Yesu.
Tolati makila na Yesu.
Katika utakaso.
Eza na kati na kopetolama.
Acha nikwambie, utakuwa mai mai wa Yesu.
Na Yesu okozala maimai na ye.
Mwenye anasakana na wewe atakutana na Mungu wako njiani.
Oyo akosakana na yo na Nzambe na nzela.
Haleluya. Tumo njiani safarini, safari ya kwenda mbinguni, mbinguni karibu na Baba. Tumo njiani safarini, safari ya kwenda mbinguni, mbinguni karibu na Baba. Kuna milima na mabonde, visiki utelezi na mawe. Oh, Bwana Yesu nishike mkono.
Natazama mbele naona mji mpya, mji umepambwa maua ya ajabu, mahali pote panametameta kama dhahabu, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu. Amen. Natazama mbele naona mji mpya, mji umepambwa maua ya ajabu, mahali pote panametameta kama dhahabu, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je suis dans la joie quand je me retrouve devant le peuple de Dieu, devant l'église, devant l'église, partout on prêche la parole de Dieu.
Niko ndani ya furaha kama najikuta mbele ya taifa, mbele ya kanisa, ndani ya kanisa, mahali pote wanahubiri habari ya Mungu, niko ndani ya furaha.
Je suis dans la joie. Haleluya.
Amen.
Bila Mungu tungekuwa wageni wa nani?
Soki Nzambe te, tolingaki tozala bapaya nani?
Bwana atusaidie sana.
Nkolo asunga biso makasi.
Wakati jana nilisikia kama mwenyewe alipaswa kuhubiri leo hatakuwa.
Ntango nayokaki lobi ete moto alingaki ateya biso lelo akoya te,
Kusema walimdébarquer.
nalobaki balobi balingaki ye.
Nikasema Mungu, nani atakamata ile kiraka?
Nalobi Nzambe, nani akozwa mosala oyo?
Nikasikia sauti inasema, wewe.
Nayoki mongongo elobi eza yo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kusema Mungu, sasa nitasema nini na watoto wako?
Nabandi koloba Nzambe, nakoloba nini na bana na yo?
Pale pale nikasikia
Wana naye koyoka
thème moja inanikuya.
moto ya liloba moko eyeli ngai:
Le Dieu de miséricorde et de la grâce.
Mungu wa rehema na wa neema.
Nikatoka hapa na ninajua
Nabimaki awa mpe nayebi lobi tokosolola sango elobi ete Nzambe na biso aza Nzambe na mawa mpe ya ngolu.
kesho tutazungumzia habari inasema Mungu wetu, Mungu wa huruma na wa neema. Ni usiku nilipoomba Mungu,
Kasi na butu ntango naye kobondela Nzambe,
inakuwa après 3 heures du matin.
ekomi ba 3 heures du matin boye, nayoki mongongo eyebisi ngai:
Nikasikia sauti inaniambia, unawaza wale watu wote wajue kama mimi niko Mungu wa rehema?
okanisi bato nyonso kati na etonga bayebi te ke naza Nzambe na mawa?
Unawaza hawajui kama niko Mungu wa huruma?
Okanisi bayebi te ke nga naza Nzambe na mawa?
Unawaza hawajui kama niko Mungu wa neema?
Okanisi bayebi te ke naza Nzambe ya ngolu?
Ijapokuwa wanajua, hawabadiliki.
Ata soki bayebi, bazobongwana te.
Nasema sasa Mungu anakwenda katika hii tena.
Sikoyo Nzambe oboyi te na oyo, naye kobondela Nzambe, alobi kende oyebisa ngo boye: balongwa kati na bonzoto, bakende
Nikaomba Mungu, na wewe waambie hivi, watoke katika mwili, wasiende wakimaliza mubaya.
Bwana, jina lako lipewe sifa.
Nalobi merci. Nalobi kombo na Yesu.
Unaweza kuwa mtumishi, je suis pasteur.
Okoki kozala mosali, naza mobateli.
Unaweza kuwa uko ancien de l'église, tu es pasteur.
Okoki kozala mpaka na lingomba, ozali mobateli.
Unaweza kuwa évangéliste, unatetea kabisa.
Okoki kozala moteyi sango malamu, olobelaka liloba na Nkolo.
Unaweza kuwa diacre, lakini na uko kimwili.
Okoki kozala diacre, kasi na oza kati na bonzoto.
Unaweza kuwa na onction,
Okoki kozala na epakolami, otei bato bakwei, otei bato bakwei, kasi oza kati na bonzoto.
unahubiri watu wanaamka, unahubiri watu wanaamka, lakini na uko kimwili. Unaweza kutabiri mama, mjakaze na tabiri
Okoki kosakola mama, oyo kati na Nzambe azosakola boye boye, kasi oza na kati ya bonzoto.
lakini na uko kimwili. Sasa kitu gani inatosheka mtu katika kimwili?
Sikoyo likambo nini elobaka
Haiko vitu viwili ndugu yangu, ni neno la Mungu.
eza makambo mibale eza liloba na Nzambe.
Mungu akaniambia, mtu anamaliza 10 ans mu église,
Nzambe ayekoyebisa ngai boye, moto asilisi mbula 10 kati na etonga, mbula 15 kati na etonga, ayokaka liloba na Nzambe, kobongwana akobongwana te.
15 ans mu église, anasikia neno la Mungu ni kubadilika, habadilikake. Nikasema
Naye koloba mbula 10 kati na etonga, mbula 15 kati na etonga, oyokaka liloba kasi obongwanaka te.
10 ans mu église, 15 ans mu église, unasikia neno lakini haubadilikake. Ça veut dire quoi?
Elingi koloba nini?
Nikajiswali na nikapata jibu.
Na mituni maboko mpe naye kozwa eyano.
Jibu ikaniambia kwamba wanasikia, wanasikia, lakini hawaweki ndani ya mioyo yao.
Eyano eyebisi nga boye, bazoyoka, bazoyoka, kasi bazobomba yango kati na mitema te.
Neno la Mungu halina makao ndani ya mioyo yetu.
Liloba na Nzambe eza na efandelo kati na mitema nde yango wana tozoteyama, tozoteyama mbula na mbula, tozobongwana te.
Ndio kwa maana tunahubiriwa, tunahubiriwa miaka, on ne change jamais. Kitu gani natuma hatuchange?
Eloko nini ezotinda tobongwana?
Ule mtu ashaje kwa nini?
Mutu wana azobongwana te mpo na nini?
Ni kwa sababu iko kimwili, alizaliwa iko kimwili, anakomaa iko kimwili, na yeye ule anaenda zaidi iko kimwili.
Mpo ete aza kati na bonzoto, abotami na bonzoto, akoli na bonzoto, ye wana ye kokoma paka na bonzoto kaka.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mais pourquoi?
Mpo na nini?
Pourquoi?
Mpo na nini?
Mais c'est très grave.
Eza ya matata.
Nikasema Mungu, tuko tunaenda wapi?
Naye koloba Nzambe, tozokende sikoyo, tozokende wapi?
Tunaenda wapi? Na wewe angalie sasa matokeo ya mtu mwenye iko kimwili.
Kende otala sikoyo conséquence ya moto oyo aza kati na bonzoto.
Mtu mwenye iko kimwili, kitu gani utakutana ndani mwake?
Moto oyo aza kati na bonzoto, eloko nini okokuta kati na ye?
Sababu habadilikake, iko ule ule maisha yake, anatembea tu na vitu vya mwili.
Po ete abongwanaka te, aza kaka oyo wana, bomoi na ye azotambola kaka na biloko ya bonzoto, azangaka biloko mibale te.
Hakosaki vitu viwili. Celui qui est charnel ne manquera jamais ces deux choses qu'on appelle la haine et l'hypocrisie.
Akoki kozanga te na biloko mibale wana oyo babengi chuki na unafiki.
Vitu viwili unakutana katika maisha ya mtu mwenye anatembea kimwili, anatembea ana chuki, anatembea ana unafiki ndani mwake, na ile inabakia siri ndani,
Biloko mibale wana okuti na kati ya bomoi ya moto oyo azotambola na bonzoto, azotambola aza na koyina, azotambola aza na hypocrisie kati na ye. Wana etikali sekele kati na ye, etikali sekele kati ya motema na ye.
inabakia siri. Je ne vais pas montrer que je suis hypocrite.
Na sitaonesha kama niko mnafiki, sitaki kuonesha kama niko mtu wa chuki.
Je ne vais pas montrer que j'ai la haine. Il est là, il cache.
Anaficha.
Sasa ndugu yangu wewe, sikia nikwambie, unaweza kumficha mwenzako mwanadamu, lakini Mungu hamfichikake.
Sikoyo ndeko na ngai, yoka nena na yebisa yo, okoki kobomba ekelamu na ye na yo, kasi Nzambe babombaka eloko te.
Mungu hamfichikake kitu.
Nzambe babombaka eloko.
Anajua siri ya mwanadamu.
Ayebi sekele ya ekelamu, sekele na yo wana, sekele na yo wana, oyeba ete Nzambe ayebi yango.
Ile siri yako, ile siri yako, ujue ya kwamba Mungu anayajua. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie.
Nzambe asunga biso.
Ndio maana wakati tunasoma maandiko matakatifu leo,
Nde ntango totangaka makomi masantu lelo, Jonas, Nzambe ayebisi ye, Jonas,
Yona, Mungu anamwambia Yona, utaenda Ninawi, sababu ninasikia machafuko ya wale wa Ninawi inanifikia mpaka kwa masikio.
okokende na Ninawi mpo nayoki ete mbindo ya bana na Ninawi eyeli nga ntina matoi.
Bien-aimé,
Molingami,
Yona hakusema hapana,
Jonas aboyaki te,
hakusema hapana,
aboyaki te,
akaitika.
aye kondima.
Kumbe kuitika anaitika ni hypocrisie.
Nzoka kondima ndimaki wana eza ya hypocrisie.
Watu wengi wako vile,
Eloko ya kokamwa, ntango naye kotanga makomi masantu, namoni nani nde azalaki Kaina.
Wakati nasoma maandiko matakatifu, naona qui était Caïn. Mwenyewe kwa Kain.
Oyo azaka Kaina.
Unaona Kain alikufa.
Omoni Kaina ntango akufaki, kasi ntango akufaki bakundaki ye, nzoto na ye epolaki, kasi âme na ye wana
Na wakati alikufa, si walimzika. Mwili wake ulioza. Lakini ile esprit ya Kain ndio ile inaenda kutesa ulimwengu.
nde ekendaka konyokola mokili.
Na hii esprit inapatikana nafasi yote.
Molimo wana ezwami esika nyonso, eza kati na mangomba, eke kokota kati na babateli, eke kofanda kati na Bakristo.
Iko ndani ya makanisa. Ishakataa kutoka ndani ya mapastor. Ishakataa kutoka ndani ya Wakristo. Ndio Mkristo unaona anaishi, anaishi, anaishi.
Bongo Kristo azobika, azobika, ayokaka na ye te, ayokaka te.
Hasiki yake. Hasiki yake. Ukimreproche tu, unakuwa adui.
Soki opesi ye kaka reproche, okomi monguna, bonguna ebandi.
Uadui inaanza. Hypocrite.
Azali hypocrite.
Ni sana shika mbele ya Mungu, anapokamata kipendo, anapiga, anacheza, anasema Bwana asifiwe.
Kasi ntango akomi liboso na Nzambe, abandi kozwa chakachaka, abandi kobeta, abandi kobina, abandi koloba Nkolo akumama, Nkolo akumama.
Bwana asifiwe. Singa inashuka.
Singa ekiti, Nzambe alobi boye.
Mungu amesema. Hypocrite.
Aza hypocrite.
Sababu vitu vyenye vinakaa ndani ya moyo wako inaitwa siri, na hiyo siri ni siri ya machafuko.
Po eza na biloko efandi kati na motema na ye oyo ebengami sekele. Sekele wana eza sekele ya mbindo, po eza na sekele ya malamu, eza na sekele ya kotonga.
Sababu kuna siri nzuri, kuna siri ya kujenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna siri ya kujiweka wazi mbele ya watu,
Eza na sekele okoki komitia polele liboso ya bato te, mpo ozali mpena na likambo wana.
sababu uko prudent. Siri ya kuchafua wengine, ya kuchafua kazi ya Mungu, ya kuchafua faida za wengine, ya kuchafua faida yako.
Sekele ya mbindo ya kobebisa mosala na Nzambe, ya kobebisa ya kobebisa sekele na yo wana, eza sekele ya mbindo.
Hiyo ni siri ya machafuko. Yona anaingia ndani ya bato, analipa tiketi yake.
Jonas akoti kati na kati na masuwa, afuti ticket na ye.
Anajua Mungu alimwambia utaenda Ninawi, lakini wakati alilipa tiketi, akalipa tiketi yake ya kwenda Tarsisi.
Ayebi ete Nzambe ayebisaki ye okende na Ninawi, kasi ntango aye kofuta ticket na ye, aye kofuta ticket ya kokende na Tarsis, Nzambe atali ye kaka, atali ye, atali ye.
Mungu anamwangalia, anamwangalia, anamwangalia. Lui pense que ninaenda, hakuna mwenye anajua kwenye niko naenda.
Aliwaza anakei, mutu moko te ayebi destination na ngai.
Mon frère, yote tunafanya Mungu anayajua.
Ndeko na nga mobali, oyo nyonso tozosala, Nzambe ayebi yango.
Tunakuwa tuyayafanya, inakuwa ingali mipango kumbe na tayari Mungu ashaijua.
Tozalaka nanu tosali yango te, eza na ebongiseli nano mpoka Nzambe ayebi yango nyonso kaka.
Mungu anaona huyu Jonas.
Nzambe oyo amonaki Jonas, Jonas akoti kati na azokenda kasi Nzambe amemutuma Ninawi.
Jonas anakuwa mubato. Iko anaenda Tarsisi. Mais Dieu l'a fait envoyer à Ninive. Anaweka ile siri.
Abombi sekele wana, atikali kati na masuwa.
Anakia ndani ya bato. Mungu anasema nitakukutana na Jonas.
Nzambe aye koloba nakokutana na Jonas, oleka na se, oleka likolo, ngai nakokutana na yo.
Upite chini, upite yulu, nitakutana na wewe. Wanaenda, wanaenda.
Akei, akei, ntango bakomi katikati na ebale, Nzambe oyo abomoi, Nzambe aza na makoki, Nzambe oyo aza na makoki nyonso, aye kokitisa mopepe, mopepe moko ya monene makasi, mbonge ekomi makasi.
Walipofika katikati ya bahari, Mungu wa uzima, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka akashusha pepo, pepeo mkubwa sana, dhoruba ikakuwa nyingi mpaka bato, kama vile Biblia inatuambia, ilikuwa risque ya kuzama.
Sikoyo masuwa, ndenge Bible eyebisi biso, bazalaki bato balingaki bazinda.
Kila mtu anaanza kujiuliza, ni qu'est-ce qui ne va pas?
Moto nyonso abandi komituna nini ezokoka te na kati awa.
Humu hatuna watu, hatuna watu.
Toza na bato, mutu na moto abandi kosala contrôle ya bomoi na ye.
Kila mtu anaanza kufanya control ya maisha yake. Nilifanya dhambi siku gani?
Nasalaki lisumu mokolo nini?
Hakuna dhambi.
Lisumu eza te.
Équipage ya mashua wanaanza kujiuliza, ni mambo gani hii?
Équipage nyonso ya masuwa babandi komituna likambo nini oyo.
Akasema hapa tutupe vitu.
Abi te, tobwaka biloko na mai.
Labuda mashua ikiwa nyepesi, hatutasikia tena hatari ya hii dhoruba kutuzamisha.
Ntango mosusu masuwa soki ekozala pepele, tokoyoka lisusu ekozinda te.
Walifanya hivyo, lakini solution haikupatikana.
Basali boye, kasi solution ezwamaki te.
Akasema hapana, tuzunguke ndani ya chombo tuangalie.
Balobi te, totourner kati na masuwa, totala.
Kila mtu yuko anaomba lugha yake, kila mtu yuko anaita Mungu wake.
Mutu na mutu azobondela na monoko na ye, mutu na mutu azobenga Nzambe na ye.
Qu'est-ce qui ne marche pas?
Nini ezo soka mobombi sekele aza na kati wana, asi akei komitia kuna na kati ya kobela kaka.
Kumbe mficha siri iko mule mule, ashajificha fasi inaitwa kobe. Ndugu mpenzi, acha nikwambie, siri yako Mungu ataifichua tu, ataifichua tu, atakutia hadharani.
Ndeko molinga, tika nayebisa yo, sekele na yo Nzambe akotia ngo polele, akotia ngo polele, akotia yo libanda, po ete Nzambe aza Nzambe ya lisumu te.
Sababu Mungu haiko Mungu mdhalimu, haiko Mungu. Le Dieu, nous avons un Dieu avec lequel il ne faut pas blaguer.
Tuna Mungu mwenye hatuwezi kucheza naye.
Il ne sera jamais humain.
Haya kwamba mwanadamu ni roho na ufanye mange haiko iko na ndani ya utakaso.
C'est un esprit. Alors faisons attention. Il est spirituel. Hakuna kitu kinaweza kufanyika à Ukijua siri yako ni gani?
Likambo moko te Soki ayebi yango te. Sekele no eza nini?
Siri yako ndani ya huduma yako ni gani?
Sekele na yo kati na mosala eza nini?
Siri yako ndani ya kanisa ni gani?
Sekele no kati na
Siri yako ndani ya kazi ya mikono ni gani?
sekele na yo kati na mosala maboko eza nini?
Unakusudia nini? Monsieur Jonas, Yona akajificha.
Ozosala nini? Mobali oyo Jonas aye komibomba, amibombi esika babetaka kobe kuna na se ya masuwa, esika batiaka mikumba.
Akajificha fasi inaitwa Kobe, Ukobe. Kama ushakatembea na bato, ukikwambia Kobe utajua Kobe ni wapi.
Soki osi otambola na masuwa, soki bayebisi yo na kobe eza esika moko akobatama na se kuna, aye komibomba kuna,
Sasa kwa isolé, akajificha kule. Anawaza ameficha siri.
akanisi abombi sekele.
Kumbe Mungu akamwambia utaingia hadharani leo.
Nzoka Nzambe azoyebisa ye lelo okobima libanda.
Na wakati mtu wa siri wanamweka hadharani, ni haya, ni haya, tena ni haya.
Ntango moto na sekele batiaka ye polele, ezaka soni, ezaka soni, mpe ezaka soni makasi.
Unajua, ukutana na mtu mwenyewe alikuwa anakusudia mabaya kwako,
Oyebi, soki okutani na moto oyo azalaki kobongisa mabe mpo na yo, asalaka ngo na kuku, mpo ayebi okoyebaka ata mokolo moko te.
il le faisait dans les secrets. Jua anajua kama hautajua kata. Kisha anakuwa shangana siri yenyewe alikuwa nayo juu yako, mipango mibaya alikuwa nayo juu yako, umeyajua.
Sikoyo aye kokamwa sekele azalaki nango mpo na yo, ebongiseli mabe azalaki nango mpo na yo, oyebi yango mpo oza na Nzambe.
Sababu uko na Mungu. Hakuna siku utatembea njia moja naye, na wakati wote anakuwa anakuona, atakuwa anakukimbia.
Amen. Mokolo moko te okotambola na ye nzela moko, ntango nyonso akobanda komona yo, akobanda kokima yo.
C'est-à-dire quoi?
Elingi koloba nini?
Kuko gisi ya kujua mtu alikuwa anafikiria nini juu yako.
Eza na ndenge ya koyeba moto oyo azalaki kokanisa makambo nini mpo na yo.
Wewe unawaza ni rafiki, unawaza ni voisin, unawaza ni mwenzako mwenye yuko safari moja, wewe Mais à un moment donné, ana remarqué que makusudi mabaya alikuwa nayo juu yako ulisha kuyajua tayari.
Okokanisa aza camarade, ozali kokanisa aza mozalani na yo, okanisi aza moninga na oza mobembo moko. Na ngonga moko kotala, amoni ete eza na makambo mabe azalaki nango mpo na yo, osi oyebi yango kala.
Unaona anaanza kujiretirer pole pole, anaanza kujiretirer pole pole.
Omoni ye moko abandi komibenda, ye moko abandi komibenda, obandi komituna likambo nini moto abandi kokimakima ngai, moninga na ngai alobisaka ngai lisusu te.
Unaanza kujiuliza, mwenzetu anapata distance juu ya nini? Mwenzetu ananisemesha tena juu ya nini? Na wakati anakuona njia, hapendi hata muonane uso.
Ntango amoni yo na nzela, alingi komona na ata miso te, miso na yo na oyo ya ye etutana te, azwi nzela akatisi na ngambo.
Macho yake na yako yaonane. Anakamata njia na kwepa. Ça veut dire quoi?
Elingi koloba nini?
Kuna mipango mibaya alikuwa naye juu yako.
Eza na ebongiseli mabe azalaki mpo na yo.
Na sababu hakuifikiria, Mungu akaidévoiler.
Sikoyo akomaki na sekele te, Nzambe aye kofungola yango, abandi kokimakima yo na pembeni pembeni.
Anakuwa anakamata na kukuangalia, hawezi kuangalia.
Kotala oyo ya kokoka te.
Ana kuangalia hivi, anaangalia chini.
Soki alingi atala oyo ya balusi elongi, atie miso na se.
Anaangalia chini. Émission même pour te fixer les regards. Je fixe les regards à l'honorable Daniel.
D'abord nina mwangalia hivi kwa papa honorable
Sababu ninajua sina neno na wewe.
mpo nayebi naza na likambo na yo te, naza na likambo na yo te.
Sina neno naye. Si vous fixe les regards,
Na kama nina kuangalia na Bwana
monsieur le pasteur Pascal, c'est parce que je n'ai pas des arrière-pensées.
Baba Pasteur Pascal, haiko juu, sina mawazo ya mbaya yenye iko ndani ya moyo wangu eza peto mpo na yo.
Tout ce qui est à l'intérieur, dans mon cœur, ni safi juu yako. Alors je vous regarde sans doute, sans crainte.
Ninakuangalia bila kushita, bila kasi Jonas mpona soni ayebaki sekele na ye, ake komibomba, moto amona ye te.
Lakini Jonas hajui haya, alijua siri yake, akajificha, mtu asimuone. Mungu akasema na mimi nitakufunua.
Nzambe alobi nga mpe na kolongola esika omibombi.
Watu wanaanza kutembea mbato, wanamkutana na mtu mmoja haombi, wengine wote wako naomba, yeye anajificha mbali sana.
Bato babandi kotambola kati na masuwa, bakuti ye moko azobondela te, bato nyonso bazobondela, ye amibombi na kwe kuna.
Sema
Balobi moto aza suspect, eza eloko moko eza awa, oyo aza suspect mpenza.
huyu mtu ana siri, kuna kitu vraiment il est suspect ce monsieur. Et puis je kasema non, c'est pas possible.
Image elobi te, ekoki kosalema te.
Wengine watu wako agité, wako agité.
Bato nyonso baza bazokanga.
Ushatembea mubato wakati ya zaruba, uone nani hata wakikwambia tutakupatia drogue ndio itakushughulisha.
Osi otambola kati na masuwa ntango abongeli, ata bayebisi yo topesa drogue na epesa pongi, olobi nakoka te.
Sema négatif. Ushatembea mu avion, uko mu avion mkutane na mauvais temps, sio unasikia
Soki otamboli kati na bokutana mofeta kati na ntango oyoki ezoningana boye,
shingo panda panda shuka.
ezokende boye, ata bayebisi yo comprimé yango oyo mela olala, okozwa pongi te.
Baba hata waje wakukwambia comprimé hii ukunywe usinzie, hautaweza. Juu ya nini?
Mpona nini?
Uko naona kifo, unaona kifo.
Ozomona liwa, ozomona liwa pembeni na yo.
Ni mtu mwenye na siri.
Kasi moto aza na sekele, moto aza na sekele, sekele ya bozoba, sekele ya kobebi, aza na conscience te, aza na conscience te.
Mtu mwenye na siri, siri ya upumbavu, siri ya uharibifu, hana dhamiri, hakuna dhamiri. Tu vois tous les actes qu'il pose.
Kila kitu kiko napitikana pale, moto oyo mpenza mayele nde ezosala malamu to ndenge nini?
Unasema huyu mtu yuko na kichwa. Tu peux donner des conseils.
Ata opesi etoli, bayesi ndeko, eza boye te, totambola lolenge oyo.
Unamwambia mon frère, haiko hivi, tutembee hivi. Au moment où vous lui parlez, il va faire
Na wakati moko na mwangalia,
Changé.
Akabadilika, lakini akageuza tu mgongo wake.
Quand il va détourner les dos, c'est là où vous allez comprendre qu'il n'a pas compris.
Na njoo mtamuelewa kama akukamata hata kimwake vyote mulikuwa nasema.
Yona, mnafiki Yona, mnafiki Yona.
Amen. Hypocrite Jonas. Hypocrite Jonas.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uko suspect.
Oza suspect.
Wewe jina lako nani?
Kombo na nani nani?
Akasema yo balisha nijua.
Basi bayebi ngai.
Usingoje wanakuja wakuulize.
Kozela te baya kotuna yo.
Kuna wengine mwenye ana courage ya kuuliza.
Eza na mutu mosusu azalaka na ye na courage ya kotuna.
Akuacha tu.
Atiki na bozoba, atiki yo.
J'ai parlé, j'ai parlé, tu n'as pas compris.
Nalobi, nalobi, oyoki te.
J'ai donné des conseils, des conseils, tu n'as pas compris.
Napesi yo toli, ozoyoka te.
Et tu veux que je fasse quoi encore?
Olingi nasala soni.
Ah, non. Hatuko mwana.
Toza nzela moko te.
Tunasema, pasteur, qu'est-ce qui ne va pas?
Nde balobaka mobateli. Nini ezali te?
Unanyamaza tu.
Ofandi ka kimia.
Basi nifanye nini?
Nasala lisusu nini?
Nifanye nini?
Nasala nini?
Pasteur naye anashindwa kana.
Mobateli mpe elekelaka ye.
Pasteur anashindwa.
Ye mpe elekelaka ye.
Na Yesu akasema, papa Rosi, rapport tu.
Yesu mpe aye koloba, papa, rapport yango.
Moi, je pense que tu vas m'amener 5000.
Ngai nakanisaki okoyela ngai oya na 1000 kaka.
Tu viens avec 1000. Jésus dit non.
Yesu alobi te, baoyo nde bayoki ngai.
Hawa ndio wenye wamenisikia. Basi unataka pastor wafanye nini?
Sikoyo olingi babateli basala nini?
Bwana msaidie sana.
Amen.
Huyu mtu huyu alipoonyesha kumtambua, akaanza kujieleza, akaanza kujieleza, akaanza kujieleza.
Moto oyo ntango amonaki bayebi ye, abandi sikoyo koloba, abandi sikoyo koloba, abandi sikoyo koloba makambo nyonso.
Maintenant, je vais vous faire comprendre une chose.
Nitawaelewesha kitu kimoja.
Na ndio tumesikia ndani ya maandiko matakatifu matokeo ya mtu wa kimwili, vitu viwili anakuwa navyo ndani, chuki, chuki na unafiki, anaifanya kuwa siri yake.
Nde yango toyoki kati na makomi masantu. Conséquence ya moto aza na bonzoto. Biloko mibale ozalaka nango: koyina, koyina na hypocrisie. Asali yango sekele na ye.
Sasa huyu mtu anaitwa Jonas, huyu mtu alikuwa na problem, akaifanya kuwa siri ndani mwake.
Sikoyo moto babengi Jonas, moto azalaki na likambo, asalaki yango sekele kati na ye.
Watu wengine wanasema mtu anaweza kutuma, Mungu anaweza kutuma mtu, mtu akatale.
Bato mosusu balobi, mpona nini Nzambe akotinda ekelamu ekelamu aboya?
Wanaweza kusema Yona alikuwa na woga ya kwenda Ninawi.
Tokoloba Jonas azalaki na bobangi ya kokende na Ninawi.
Haikuwa woga, haikuwa woga.
Ezalaki bobangi te, ezalaki bobangi te.
Yona alikuwa na problem, na problem yake hakuwa anataka watu wa Ninawi waokolewe.
Jonas azalaki na problème. Problème na ye, azalaki kolinga te bato na Ninawi bayamba liloba na Nzambe.
Pourquoi?
Mpo na nini?
Pourquoi?
Mpo na nini?
Ni mtu mwenye alikuwa ameweka chuki ndani mwake juu ya wana wa Ninawi.
Eza moto azalaki kobanga mpo na bana na Ninawi na kati na ye, na kati na ye haikuwezekana Mungu asaidie taifa la Ninawi.
Pour lui, il ne fallait pas que Dieu sauve le peuple de Ninawi. Il ne fallait pas que Dieu sauve les Assyriens qui habitaient cette ville, parce que wana wa Suria wale walikuwa na problème na Wajuifu.
Haikuwezekana na Mungu asaidie Wasuria wenyewe walikaa wilaya juu bato ya Suria wana bazalaki na makambo na Bajuif, bozalaki na makambo mabe na
Ça avait des problèmes avec les Juifs. Donc il y a un problème entre Waasuria na Wajuifu.
ezalaki na makambo ya Bajuif na
Et quand on parle des Juifs, on voit les enfants d'Israël.
tukisema Wayuda tunaona watoto wa Israeli.
Sasa hiyo problème, miaka inapita, lakini anaonekana huyu Mjuifu huyu, yeye anaiweka ndani ya roho yake, anasema sasa, hiyo tulikuwa na shetani yako ni kusema Mungu alunguze Ninawi kama vile aliweza kulunguza Sodoma na Gomora.
Sikoyo likambo wana bambula eleki, kasi emonani juif oyo akomona yango kaka kati na motema na ye, alobi sikoyo oyo nyonso nazozela elingi koloba Nzambe azikisa mboka Ninawi ndenge azikisaki Sodome na Gomora, nde ezalaki kati na motema ya Jonas.
Ndio ilikuwa ndani ya moyo wa Yona.
Na Jonas bato oyo bakokobikisama soki namemi sango elamu oyo, bakozwa ngolu ya kotubela.
Hawa watu hawawezi kuokolewa. Nikipeleka hii ujumbe watapata neema ya kutubu, na wakati wanatubu Mungu atawabariki tena.
Ntango batubeli, Nzambe akoyoka bango kaka.
Sitaenda kule, sitaenda kule.
Nakokenda nga kuna te, nakokenda nga kuna te.
Unaona chuki ya Yona ikatuma anakuwa désobéissant mbele za Mungu,
Omoni koyina ya Yona eye kotinda akomi moto na lofundu liboso na Nzambe,
akakosa kuwa obéissant mbele za Mungu sababu ya chuki, sababu ya chuki.
akomi moto na lofundu liboso na Nzambe. Mpo na koyina ezalaki kati na ye, mpo na koyina ezalaki na motema na ye.
Kwa nini Ninawi?
Mpo na nini Ninawi na lelo oyo
Ninawi aujourd'hui, c'est une ville qu'on appelle Mosul, katika nchi ya Iraq kule ndicho wenyewe Waasuria walikuwa wanakaa.
ezali ville babengi yango na mboka Iraq kuna, nde esika bana Assyrie bazali kofanda, bitumba bazali kobunda kaka.
Hii vita walikuwa wanapigana tu. Yona alikuwa anasema sasa, nous n'avons pas de problème avec les Assyriens.
Jonas azoloba sikoyo toza na makambo na Basiri biko nataka kutupiganisha kila siku.
Ils viennent nous attaquer chaque jour. Pourquoi?
Kwa nini?
Qu'est-ce que nous avons
Nini tuko nayo
juu yao?
Kwao.
Kwa nini?
Mpo na nini?
Il a gardé
Na aliweka chuki.
mpaka kwenye Mungu yeye mwenye aliona hii 20,000 personnes kuiunguza haitaleta utukufu mbele za Mungu.
Ti esika Nzambe ye moko amonaki 20 000 personnes kotrikisa yango ekopesa nkembo liboso na ye te, ekopesa nkembo te.
Haitaleta utukufu. Peleka ujumbe.
Mbala moko mema message.
Wakikubali kubadilika, mimi Mungu nitawarudilia, sababu mimi Mungu ninaitwa un Dieu de miséricorde, un Dieu de grâce.
Soki bandimi kaka kobongwana, ngai Nzambe nakozongela mpo ngai Nzambe nabengami Mungu wa rehema, Mungu wa neema.
C'est pourquoi je ne veux pas qu'il puisse mourir.
Ndio kwa maana mi sipendi wakufe ndani ya eloko akokamwa bato na Nzambe, moto oyo na oyo.
Sasa kitu ya kushangaza watu wa Mungu, huyu na huyu. Ndio kwa maana watu wengi wanaona kenye iko mlicho yako, mlicho ya wengine, lakini kutazama kenye iko mlicho yako.
Nde yango bato ebele bazomona oyo eza kati na liso, kasi poti ya miso na yo, kasi oyo kotala oyo eza kati na yo.
Hao sisi watu ni watakatifu.
Olobi te ngai naza mosantu, naza mosantu te.
Watakatifu. No. Hebu vile tutembee na Mungu.
Bongo nde tokotambola elongo na Nzambe te.
Mungu anapenda kila siku na kila saa ujione kama mtu mwenye hastahili.
Nzambe alingi mokolo nyonso na ngonga nyonso omimona ete okoki te.
Ukiweza kujikamata niko.
Soki omitie mapeka ngai nde ngai, mokolo moko te okoyeba mbeba na yo.
Hakuna siku utajua makosa yako. Yona alikuwa na problem.
Jonasi azalaki na likama.
Unaweza Yona naye kufa kama ile watu.
Soki sikoyo ye akufaka kaka na bato na esprit ya koyina, alingaki akende wapi?
Na ile esprit ya chuki angeenda wapi? Mbona angekufaka tu?
Si alingaki akufa kaka mpe ake na moto.
Anaenda jehanamu. Et pourtant la Bible nous dit, Biblia inatuambia huyu Yona alikuwa nabii.
Et pourtant Bible ezebisa biso, Bible elobi boye, Jonasi oyo azalaki na mwasi basakoli.
Banabii. Mungu atusaidie sana.
Nzambe azalaki mosakoli, azalaki mosakoli.
Alikuwa nabii. Alikuwa nabii. Meona roho ya nabii sasa.
Kasi tala sikoyo motema mosakoli, yo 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 yo,
Oh Mungu we. Oh Mungu we. Roho ya nabii.
motema mosakoli, koyina na hypocrisie na kati na ye.
Chuki. Hypocrisy. Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso makasi.
Mungu abariki neno lake kwetu tunapoomba.
Nzambe apambola.
Amen.
Ekuke na ngai na se ya mokili oyo ezali se.